Yes, mambo vipi? Natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako nadhani si sura ngeni, ni Teacher ambaye wengi tunamfahamu katika namna ambavyo amekuwa akichambua na kuzungumzia muziki wetu. Sasa leo kuna kauli ambayo Harmonize ameichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram na imekuwa maarufu, tuseme imekuwa imetembea sana. Alisema "I just thinking out loud. I need one on one show, hit to hit with any Tanzanian artist you trust. No features, songs or collabo on this." Anasema full band live performance Mkapa Stadium. Please note the artist must have at least 100 songs in the catalog. The undisputed Konde Boy, call me number one. Akimaanisha kwamba anafikiria ama anawaza kwa sauti, anahitaji show ama tamasha ambayo itakuwa ni mtu mmoja kwa mmoja, hit song kwa hit song, na msanii yoyote wa Tanzania. Na katika hiyo orodha ya wasanii hao utakaowataja, ambayo unamwamini wewe kama shabiki, asiwe na nyimbo zozote alizoshirikishwa au ziwe ni nyimbo zake, angalau hata ziwe 100 tu. Alafu mwanzoni mwishoni akamalizia kwamba wawekwe katika uwanja na wajadili, I mean washindane kwa kuperform live, na anasema yeye ndiye number one Teacher. Tukianzia hapo kwanza, mambo vipi?
Safi ase, vipi kwema?
Kwema kabisa, habari za siku mbili tatu hizi?
Alhamdulillah, Mungu bado anaendelea kutulinda. Nimefurahi. Nimefurahi.
Sisi pia tunafurahi kuwa na wewe leo hapa.
Asante sana. Mimi furaha yangu kubwa zaidi kwa sababu niliwamisi wadau wenzangu wa mziki.
Okay. Mziki na
Ya, unajua mziki unahitaji watu na watu wenyewe ndo sisi na wadau. Yes, kwa hiyo Mungu mkubwa anaendelea kutulinda. Sema ishara, maana hakuna mtu ambaye analipia pumzi.
kabisa.
Kwa hiyo kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Leo tunaamka, kesho tunaamka. Kwa hiyo tuzidi kumtumainia yeye kwa kila kitu.
I see, nzuri sana. Okay. Uzuri wa Teacher bwana ni moja kati ya watu ambao nadhani umeshanisikia nilichokisema. Harmonize bwana anasema yeye ni number one in Tanzania kwa sasa, na baadaye aliongezea ujumbe mwingine anasema narekebisha, sio Tanzania tu, mpaka Afrika Mashariki kwa ujumla, yeyote utakayemwamini. Hii kauli kwako imekaaje? Unahisi kweli anaweza kuwa number one kwenye live performance? Na je, wasanii wakishatajwa anaweza akasimama kweli kukalisha wasanii wenye majina makubwa Tanzania wenye uwezo wa kuimba live? Na kingine cha tatu ambacho natamani umalize nacho, kuna faida gani kama kweli watu watajitokeza kuwekeza katika hiki alichokizungumza Harmonize?
Asante sana. Kwanza umeanza na swali zuri, afu kingine kwanza nianze na swali lako la kwanza. Harmonize nadhani kuna ile nani yake anaita, unaita nini kama vitu kama ka break point fulani hivi kwenye nyimbo zake nyingi anaita Konde Boy Kombi number one.
Number one, yeah.
So kujiita number one sio mara yake ya kwanza, ni mara nyingi, lakini pia kusema Harmonize the first artist in East Africa au kwa Tanzania, inategemea kwenye category ipi. It depends in which category kwamba huyu mtu ni number one kwenye, of course kwenye Bongo Flava, si kwamba sisemi hivyo let's say kumkosoa kwamba Harmonize sio msanii mzuri, la hasha. Unaposema number one inatakiwa una deserve your number one kwenye kipengele kipi, lakini tuje huku kwake yeye alikosema kwenye live performance Konde Boy number one, hapo kidogo nitakuwa na mashaka. Unajua, of course nimefuatilia muziki hususani, napenda sana muziki mzuri, siku zote wanasisitiza hicho kitu.
Naam.
Nadhani Harmonize kwa performance, live performance act akiwa jukwani kibongobongo au Afrika Mashariki, top 5 anaweza akawepo.
Kaka
Yeah, top 5 anaweza akawepo. Ukisema ni kupangia list ya Afrika, na uwezo wa kupangia list ya Afrika Mashariki na uwezo wa kupangia list ya Tanzania peke yake.
Tanzania peke yake, okay.
Ukisema kwa Afrika Mashariki, number one live performance artist hakuna kama Sauti Sol.
Asa kwa msanii mmoja mmoja watu ni group.
Achana na hao watu. Kwa sauti, of course achana mbali wale jamaa, hata ukiwafuata wenyewe tu kina Beni. Hebu mwambie mchukue Beni mweke hapa aimbe live performance. I say unaweza kusema wewe jamaa kumbe huu studio huo unaitoa hivi hivi eh? Si umeelewa? Yeah. Lakini hata kibongobongo bado siwezi kumwact Harmonize kama number one performer artist in live act performance. Bado kuna watu wanajua kufanya vizuri kwenye live performance. Kibongobongo hakuna msanii anamzidi Christian Bella.
Namba moja kwenye live performance. Nadhani mimi ni unajua Bella, nimemweka Bella kwa sababu gani? Bella ni multi-purpose.
Ya anabadilika.
Bella ni Bongo Flava, Bella utamkuta kwenye mziki wa dance, Bella, yani Bella yeye yuko everywhere. Yeye jamaa kwenye live performance aisee, achana naye. Lakini ukija namba mbili kuna msanii sema tu ni nyota nadhani. Barnaba Classic.
Labda namba class.
Saizi anajiita Mohamed. Sawa she. Hiyo jamaa live act bwana, achana naye. Yaani niseme kuna wale watoto, unakumbuka kile kizazi cha Ruge THT, kile kizazi kile kwenye masuala ya live performance.
Yes.
Unaweza kasema labda hata maybe Harmonize kapita mle, lakini katika kile kizazi Barnaba bwana number one.
Walipanda kibao.
Lakini kuna mtu Alikiba also is the best performer kwenye live performance.
Kibano.
Japo unajua kwenye live performance kama hujaseto vizuri bendo yako, hujaseti vizuri sound system yako, inaweza kukuangusha pia.
Yeah. Sound na kuangusha na
Lakini ni moja ya performer nzuri sana live act. Lakini ukimwondoa hapo Harmonize anaweza kafuata. Yaani kibongo bongo ukimwondoa Christian Bella, Barnaba Classic, Alikiba, Harmonize inaweza kumteam number 4 kwenye live performance. Of course hata shabiki yote ambaye amehudhuria nani show ya Harmonize live act nadhani hajawahi kujutia kuifuatilia, hajawahi.
Harmonize. Ya kabisa.
Yani hiyo inaweza kawa shahidi. Nimeanza namba moja impressive, ameni impress Harmonize kwenye uzinduzi wa album ya Afro East.
Afro East.
Nani Mheshimiwa Kikwete akiwa kama ndo mgeni rasmi. Nadhani mtu alienjoy ile performance. Unajua aliwalaza watu usiku wa manane. They wanted, yani watu walitaka kuona how he act, akatuonyesha. Hata wale waliohudhuria show ya Tabata hapa juzi juzi, haitukumbuka huko Tabata shule, unajua Tabata, akaenda sijui kule ukumbi mmoja hapo kati hapo Masaki kule.
Yeah. Masaki, yes.
Jamaa yuko vizuri kwenye live act, lakini kusema number one not easily, but ili tujue number one sasa kwenye hilo, I wish I compete na hawa the best performer.
Ah, okay.
Hawa aanze na hawa watatu wa juu hawa. Kama wako tayari kwa battle, Bella, hey Bella, kama unanisikia, kula battle ya mdogo wako hapo.
Waingie.
Alikiba mdogo wako anataka battle. Barnaba the same. Yeah. Unajua wanasema ili ujue kwamba wewe uko bora. Mimi binafsi mwanafunzi wangu ninavyomfundisha darasani akielewa na akinipa mifano dhahiri, yani ilonizidi mimi nilompatia, yani amekuwa mwalimu wangu tena, yani amekuwa mwalimu wa walimu.
Bora eh.
So siku zote napenda kile kitu kwamba unavyomfundisha mwanafunzi akakuelewa na akakuletea mifano ya ziada na kuwa proud kwamba yes, kumbe hii kitu imefika.
Naelewa.
So kwa performance Harmonize sio mbaya, yuko vizuri na appreciate uwezo wake. Yes, kuna ukiacha mbali Harmonize kuna wasanii kama Mbosso, Mbosso Khan pia kwenye performance, Aslay usimsahau.
Yes. Yeah.
Yeah, yani wako cool.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba watu ambao wanaweza wakakompiti nao Harmonize si wa kuokota, wapo.
Sio wako okota, wapo kwenye live performance wako.
Harmonize.
Unajua kwenye hili tueleweke, kwenye live performance Harmonize wa compete nao wapo.
Maana watu wanaweza kafikiri labda ni mziki kwa ujumla, unazungumzia live.
Wapo kwenye live wapo. Ukisema mziki kwa ujumla, mziki mpana.
Hapana na.
Kuna watu wanaweka ma playback. Kwenye playback hapo Harmonize atakutana nao wengi sana.
Wengi sana na.
Yeah, kina Marioo pia wapo kwenye live performance. Marioo huwa anaangushwa na setting ya mziki wake.
Ya mziki.
Ila setting kuna nyimbo moja ya Marioo nadhani ilipigwa live act ile pale. Huyo producer Abba ndo alikuwa nyuma kwenye setting. Ilikaa vizuri kama ile tin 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 tin
Ah, ngoma moja hivi
tin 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 tin. Bonge moja, yani ndo nyimbo yangu asante sana.
Kwa raha sijui inaitwa yes.
Ile ndo ngoma yangu bora ya muda wote ya Marioo.
Nyimbo bora ya muda wote.
Yani katika ngoma Marioo ile nyimbo yangu bora ya muda wote. So ile ngoma nakumbuka alirudia video. Video ile alirudia kidogo. Ile video alitoa video ambayo tayari asha, afu akaja akapiga ile live act. Bwana, ile setting aloifanya ya muziki ya Aba ile, basi aitumie ile setting. Marioo live act anaimba pia. Kwa hiyo Harmonize kwa wasanii wa live act wapo.
Wapo.
Atawapata wengi, so wengi wachache. Kwa Bongo Flava wachache. So wengi.
Lakini hapo hapo teacher, unahisi watu wanaweza kawa tayari kuweka mpunga na kuwekeza, ama wasanii wenyewe wanaweza kawa tayari kwamba mimi Harmonize nahitaji twenzao kwenye battle kama ilivyokuwa kwenye masumbu, twende tuweke mziki tupige show? Unahisi kibongo bongo inawezekana?
Mimi binafsi sijaona ugumu.
Mimi binafsi naona inawezekana kwa sababu ukimchukua Mbosso, ukimchukua Marioo, ukimchukua Barnaba, ukimchukua Alikiba, ukimchukua Bella, tumuondoe Bella kwa sababu mostly anaimba dance music. Tumchukua hawa nawataja Aslay, wanaweza, why not? Because wote ni wasanii na wana run off hii industry ya music Bongo Flava, kibongo bongo vizuri. Kwa hiyo sijaona tatizo. Of course labda yani kwanza itakuwa na vitu vingi kwa sababu mbele kule umeuliza maswali nilikuwa najibu swali la kwanza.
Kwanza
Yeah, mimi naamini kwangu inawezekana. No matter what, ni issue tu ya kukaa management ya msanii huyu, msanii huyu. Afu kwanza sifichi, moja ya vitu ambavyo vitapata baraka za wadhamini wengi, hii kitu akitaka kuiweka.
wakubaliana wengi,
Sawa. Cha msingi yani bonge moja la wazo Harmonize amekuja nalo.
wazo jema lilokuja nalo
Kwanza ni bora zaidi kwa wasanii, kwa muziki, hata kwa wale wadhamini. Wata send off bidhaa zao zitaenda sokoni vizuri sana. So tukija kwenye act ya pili, nilikuwa najibu scenario kwamba yeye ndo number one. Ile number one mimi bado, but he's the best. He's one of the best artists ambao wanafanya vizuri kwenye live act performance kama wasanii wa kibongo. Kija ile namba mbili uliniambia, je, hii issue inawezekana? Sasa tuunganisha hii issue kibongo bongo inawezekana. Inawezekana, mimi binafsi kwa mtazamo wangu wa muziki inawezekana, lakini nilikuwa napenda kuweka angalizo. Angalizo langu la kwanza, tunavyosema live act, tuondoe ile miziki ya kusample ile. Tuondoe ile miziki ya kusample. Alafu kingine unavyosema live act, ndio maana nimependa kwenye kigezo chake pia msanii ili uimbe live, uwe na nyimbo nzuri, usound vizuri. Unajua mid age hivyo maisha. So live performance ndio msanii uko na nyimbo 2 5 hapana au 10. Kwa sababu hapo unazungumzia battle ya mtu hii.
mbili
Hapa manake una meza, manake hapo pia msanii atakaye ajiandae. Mimi si jukwani mtu anaweza akatumia obviously. Na nadhani ile inatakiwa iwe 1v1, yani ya kupokezana. Mtu anagonga tatu, anadondoka, anakuja anagonga tatu, anadondoka na baada ya kibwagizo kidogo cha msanii mwingine wa ziada, anaruka afu anakuja anapanda tena mtu, anagonga tatu. Yani hiyo mpaka kuna kucha. Kwa hiyo hiyo inataka msanii uwe pia na ngoma nyingi za kutosha. Hapo nakubali. Uwe na ngoma at least 100%, lakini sitaki hizi sampling music. Hizi ya mapiano sio ni hapo tuweke pure bongo flavor. Pure bongo flavor. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu moja. Achia mbali kibiashara kwa wale wadhamini bidhaa zao kwenda sokoni kama wataamua kuwekeza kwenye hii battle. Sawa? Lakini pia hii kitu ina faida kwa wasanii. Kwanza kikipato, wasanii wataongeza vipato vyao. Hiyo obviously. Kwa sababu unajua mapato ya pale wasanii watapiga 50% kila mmoja. Achia mbali ya mapato pale, serikali itaingiza mapato. Sawa? Pale itakuwa hizo naongelea faida za hiyo live act ambayo anasema Harmonize ya. Ukiangalia itatoa ajira pia kwenye ulinzi, vijana kibao, mabouncer hawa kibao wapo watalinda pale usalama wa vijana watu. Vile vile faida nyingine, serikali itakusanya mapato yake. Sijui umeelewa?
na kodi hapo
Yes, kuna kodi mani aje aje, kuna wale ambao ground ambao wanataka kuitumia, watu watapata chochote kitu. Achia mbali, itafungua hawa mama ntilia wadogo wadogo sasa hawa wale wa chakula, wale wa kuchoma mishkaki, wale wa kuchoma msiju bites, hizi juice, vinywaji hivi vikali vya kawaida, watafanya business. Of course hiyo ndio jua ni platform ambayo itakuwa imefungua pia vitu vingi, umeelewa? Lakini kikubwa zaidi, faida kubwa zaidi kwenye hii live act ambayo ndio interlude ya Harmonize na huyo msanii mwingine atakayekuja kama alivyoomba yeye, faida kubwa ambazo moja za kwanza kwa msanii mwenyewe, msanii mwenyewe kikipato itakuwa poa. Faida ya pili itachangamsha game ya Bongo Flava. Nadhani pia hiyo itafungua, unajua hii kitu iliongelewa, kama una kumbukumbu, mfuatiliaji mzuri wa mziki, hata wadau wenzangu wa mziki watakumbuka hii, mashabiki wamelazimisha sana hii battle ya Alikiba na Harmonize. Unakumbuka nyuma hapo imelazimishwa sana. Nakumbuka tulikuwa na battle moja ya TMK Wanaume Family na battle ya TMK Halisi.
na halisi
Nadhani uliona game ilivyokuwa imechangamka eh?
sana sana,
Sawa? Alafu kulikuwa na battle ile si umeelewa?
bila huku zinapigwa zile
Kulikuwa na battle ya ile jamaa aliimba happy birthday to you, Solid Ground Family.
Solid Ground Family.
Alafu kuna battle, yani battle za nyuma zilichangamsha game. Unakumbuka battle ya East Coast?
Na yeah.
Alafu na battle ya AY na Mwana FA. Sijui umeelewa? Yeah, inatoka mangoma. Habari ndio hiyo, wanajibishana. Game ilikuwa hot. Si umeelewa? Acha hiyo, nakukumbusha battle ya mwisho ambayo ilitoleaga bonge moja la battle ambalo lilitoleaga mfalme wa rhymes Afande Sele, King of Rhymes.
Afande Sele, yes.
Kumbuka ile battle iliyokutanisha.
Yes, Afande Sele, Soloteng, Pesa J, kipindi kile
Asante sana. Asante sana. Si unakumbuka hiyo kitu mzee? Ilikuwa game ilikuwaje? Iko imechangamka.
game hot.
Muda wote iko tunataka vile vitu. Inachangamsha game. Si umeelewa? Sasa ile pale ukizingatia saizi mziki wetu wa kibongo unafuatiliwa sana nje.
Na
So ukileta ile interlude, ile battle iwepo ile ya kibongo bongo. Kwa Bongo Flava battle tumezoea kwenye hip hop. Hizo zote tumezungumzia mwanzo zilikuwa za hip hop. Leta kwenye Bongo Flava sasa. Ndio maana watu waliomba sana Alikiba na Diamond, lakini wakana kopana wakopana. Lakini wao nadhani hata viongozi wao hawakuwashauri, hawakukaa chini. Ile unajua yeah, wao wametengeneza zaidi battle ya ugomvi, lakini hawakutizama mbele.
faida ya
Hawa jamaa mzee wangekuwa saizi bonge la matajiri.
umepiga hela
Kama wange, yani battle manake wangezungusha mikoa yote Bongo. Yani mikoa yote Tanzania Diamond Alikiba. Sasa kama Harmonize kaona ili wazo yeye, japo yeye sio mwanzilishi, lakini wazo zuri aliweke. Sikufichi. Ile battle itazunguka mikoa yote na wadhamini watapata na watatoka kiuchumi. Kwa hiyo kiuchumi pia itakuwa na faida kwa wasanii wote wawili. Si umeelewa?
watakaokubali
Yes. Afu pia faida nyingine kubwa itafungua milango kwa wasanii wengine. Kumbe inawezekana. Mbona Mbosso na Harmonize wamefanya? Mbona Rayvanny na Harmonize wamefanya? Kumbe inawezekana eh? Tufanye babu. Marioo ataingia battle na Mbosso. Si umeelewa? Marioo ataingia battle sio na nani hivyo? Game litafanya itachangamka.
na changamoto
Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu naona inawezekana. Sio kwamba haiwezekani, lakini la mwisho zaidi, faida kubwa, mziki wetu pia utakuwa. Unajua sisi wabongo tumeonekana waanzilishi wa vitu vingi sana. Shida yetu sisi maintenance ya vile vitu kuviendeleza. Tunapofeli hapo tu hiyo moja. Yeah, and that's why ina kuviendeleza kwake shida yake niliona shida. Unajua tunapenda kuwashauri hawa wasanii wengine wakubwa zetu, kaka zetu, wengine wadogo zetu, wengine tuko nao rika moja sawa. Lakini pia nimeona kuna kasumba moja hivi ya hii haipo kwa wasanii peke yake. Hii ipo kwa mastaa wengi. Whether wewe ni star umechipukia kwenye uongozi, I mean kwenye siasa, I mean kwenye muziki, kwenye bongo movie, kwenye mpira. Of course wewe ni star mkubwa. Hii kwa nini inapelekea wasanii hawa wengi wanashindwa kuendeleza vitu ambavyo wanavianzisha? Moja, unaweza kukuta ni of course unaweza kuniambia run off bankrupt capital ndogo, lakini shida inakuja wapi? Hawa wasanii ambao ndo mastaa, hawa mastaa wetu wakubwa hawa, unakuta kuna mtu anajitokeza na kushika mkono, but tunashindwa kuishi nao. Kwa nini? Unaweza kukuta akijitokeza kampuni fulani, let's say Hatua TV tunadhamini bwana, hii battle ya Harmonize na msanii mwingine yote, sisi Hatua TV tunadhamini, tuko tayari kuweka hela. Bwana sikilizeni, tunasaini mkataba hapa, sina wekeni milioni 200 hapa. Nataka battle iye. Shida kubwa unajua inakuja wapi? Tunashinda sisi kurudi kuja kudhamini tena wengine. Kwa sababu hawa wenyewe wasanii au mastaa wetu hawajui maana ya branding influencing. Hawajui maana ya brand. Kwa wasanii wa kibongobongo au mastaa wa kibongobongo, yani nikisema nikutajie, yani ni kidogo wasanii ambao wanajua maana ya branding hawazidi wawili watatu. Hilo nitakwambia ni wazi. Na ile ndio inafanya wasanii wetu wengi hawapati deals mbalimbali. Si umeelewa? Yani mtu anafurahia atasema tu yeah, meet me Teacher Hassani, I'm a brand ambassador for Hatua TV. So nitapost tu hiyo imeisha.
unashindwa kuipromo ile kuielekeza yeye.
Sio umeelewa? Umeelewa? Lakini sasa mimi unatakiwa ni influence mimi ili nirudi na kesho nije kwambia pale niliwekeza kwa faida. Sio umeelewa? Kwa wasanii wetu wengi pia mambo ya branding hawajui. Wanapenda wanasema oh, tunatengwa na deals, tunatengwa na deals, lakini sio kwamba wanatengwa na deals. Deals haiwezi kufuata wewe, wewe unatakiwa uifuate deal. Lakini je, ile deal umeifuata umeipata je? Unaifanyaje branding? Sio wewe ndo brand ambassador. Je, una influence ile deal iende sokoni? Hapo ndo wasanii wetu wanafeli. Yaani kibongobongo.
Nadiriki kutaja majina, yani ni bora nitoe shout out mapema. Namba moja, brand influencer wa tangazo lolote atakalopewa na kampuni yoyote. I say much respect kwa Joti.
Jamaa anajua
Joti anajua maana ya branding. Ndo msanii pekee yake kibongo anajua maana ya branding. Sawa? Yaani Joti, mpe tangazo lako litaenda, liwe dogo la mchele la kuuza karanga litaenda. Anajua kulibrand. Yule ndo tunataka wasanii wa aina ile. Si umeelewa? Joti kwenye ile branding, yani ukimkuta kwenye maisha ya uhalisia, yuko amevaa brand ya kile kitu.
Ya kile kitu.
Si umeelewa? Si umeelewa? Ile ndo maana ya branding.
Mwekezaji hajuti.
Exact. Si unanielewa hapo? Mtu wa pili naweza nikatoa shout out hii Spring. Anajitahidi lakini still bado haya. Diamond kwenye branding, kwenye kampuni fulani hivi ya vinywaji nakumbuka alipata,
Vinywaji na wanaendelea naye.
alienda, lakini alipata pia endorsement kwenye kampuni fulani ya mawasiliano, ila ile imeonekana alikuwa yeye na Joti, ila ameonekana Joti ndo mkuu kuliko yeye, wakati yeye ndo alikuwa ndo brand ambassador mkuu, Joti second.
Yes. Kameza.
Si umeelewa hapo?
Yes.
Nadhani unanielewa tunapokuja hapo. Ndo maana kwenye mfano tukija kwenye uhalisia, kwenye hii battle itahitaji capital, itahitaji uwekezaji. Uwekezaji sio kwamba makampuni ya kuwekeza yatakosekana. Sisi hatua TV tuko tayari tutawekeza, lakini sasa tunaangalia, mimi nikiwekeza pale nitatengeneza faida, return yangu ni ipi? Si umeelewa? So hata ukija kwenye branding, kwa mfano Rayvanny ni brand ambassador wa kampuni fulani hivi ya fedha, sawa, benki fulani hivi ya fedha. Au niambie, unaweza ukajua Rayvanny ni brand ambassador wa benki ile?
Posti mara moja moja.
Si unanielewa nacho?
Au labda ni kutokana na aina ya mikataba namna inavyoandikwa.
Hapana. Mimi unajua mimi ninavyoelewa kwa uelewa wangu mdogo wa mikataba, labda wataalamu wenzangu ambao ni wafuasi wa muziki na masuala ya burudani kwa ujumla wanaweza kanisaidia. Kwa uelewa wangu mdogo unavyokutangaza, yani let's say bosi wangu hapo unanitangaza, unaniambia bwana teacher, naomba uwe brand ambassador wa Hatua TV. Tukakaa chini tukasema bwana, kwenye mkataba wetu tulikuwa mwaka mmoja, tutalipana hivi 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 hivi. The way mimi nakuja kusign kukubali kwa brand ambassador. First of all, know the name. Brand ambassador. Means wewe ndo msemaji mkuu wa Hatua TV. Mimi wherever you meet me lazima unikute niko na anything kuhusu Hatua TV. So hata vitu vyovyote, hata simaanishi kwamba sitofanya interview na vyombo vingine vya habari, nitafanya, but first priority.
Hatua.
Yani hata niko kwenye vile vyombo vingine vya habari lazima ni recognize Hatua TV.
Uwepo wa hatua.
Si umeelewa? Yes, hivyo. Lakini hawa watu hawavai kuhusika. That's why mtu kupata endorsement moja ikisha mtu hataki kurenew mkataba.
Yere imeenda.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kitu nimeiona kwa wasanii wetu wa Bongo, ndio maana tunabaki kulalamika kila siku. Oh, mbona makampuni yanazalisha bidhaa zetu za ndani lakini zinatumia wasanii wa nje au mastaa wa nje kuzalisha? Sio kwamba wale wanajua. Si umeelewa? Wanajua. Ukija mfano Faisal alikuwa brand ambassador wa kampuni fulani ya simu ya mawasiliano. Aishi Manula, Kibwana Shomari, si umeelewa? Farid Mussa, kina Aziz Ki, kina Chama, niulize. Yani uwezo wapo tu. Yani wapo, yani mastaa wakubwa. Si umeelewa? Mtu anavyokuja kusema anaweka Hatua TV imesema teacher, you are brand ambassador for us. Means wana matarajio makubwa ya return kwako. Return sio kipato, return yao kubwa less customers. What
Utaongezeka, yes. Na
the people who follow
hata ile awareness
that company si umeelewa?
utaongezeka.
Mfano mzuri, umeiona Yanga Sports Club, Young Africans Sports Club ni iko ubia na kampuni fulani hivi kwa ajili ya matangazo ya jezi. Yes, naweza nikaitaja nadhani GSM. Yes, Yanga na GSM ile ni ndoa. Ile ndo maana halisi ya brand ambassador. Si umenielewa Yanga ilivyo? Umeona?
Each and everything ambacho kitahusu Yanga GSM kukosekana.
GSM ipo. Si umeelewa? That's why unakuta GSM anaweza akatoka wazi wazi akasema hey, bila Yanga, Yanga imenitoa hatua moja. Nilikuwa sitambuliki, saizi niko sehemu fulani.
Yes.
Ile ndo maana ya brand ambassador. Everywhere you are. Yaani Yanga sasa unavyoiona saizi iko Mbeya, track alizovaa mchezaji jezi GSM.
GSM. Zinaje.
Wale wachezaji wenyewe kwanza, kwa sababu kampuni ni Yanga. Kila kitu.
Wakitaka kununua nguo maduka, ndio mnaruhusiwa kununua maduka mengine, lakini GSM shop lazima mwe, sio umeelewa? Ile ndio maana halisi ya branding. Unafikiria hawa wateja hawajaji? Kwa hiyo wasanii wetu wabadilike, wajifunze. Jamani, shule siku hizi online, very simple. Njoo tukusaidie nini maana ya branding. Una branding unafanyaje ili uweze kuishi? Usishangae unakuta Joti ana matangazo zaidi ya 10. Anajua nini anafanya, ndo maana matangazo. Mimi mwenyewe niko na tangazo langu la karanga, nafikiri nitashindwa kumtafuta Joti. Brother Joti, sikia bwana, mimi na karanga zangu nataka ziende. Nimekuwekea milioni 5 hapa. Ah, fresh mdogo wangu umenibarikia. Lazima nimpelekee. Kwa hiyo atajaa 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 kwa sababu anajua maana ya branding. Kwa hiyo Joti kumkuta mtaani anatafuna karanga zangu fresh. Unasema, ah, hizo wapi onja? Si umeelewa? Mimi unakuta kwanza, haya nataka mifuko 100, nataka mifuko 20. Mimi kwangu haijaenda hiyo. Ndio ninachokitaka hicho. Sasa wasanii wetu wanafeli hapo. Kwa hiyo issue ya branding pia imekuwa ni tatizo kwa wasanii wetu, ndio maana hata kupata makampuni ya kuwadhamini unaona hayana maana. Hayana maana kwa sababu unaona in return hamna kitu. Mtu anakuta ametoa milioni 100, milioni 200. At the end of the day customer waliokuja hana thamani ya milioni 200. Yaani maana ya mimi Hatua TV kuniwekea milioni 20 kwa brand ambassador wa Hatua TV. Wanataka subscribers kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kama nimeikuta na watu 70,000 au 100,000, basi wafike 200,000, 300,000. That's it.